We Shabani, we Shabani, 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 SHABANI MPIRA PESA.
Niambie, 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 niambie baba, ndani ya Mkwakwani Tanga.
Leo Simba mnakutana na Wanamangushi Coastal Union. Wanakwambia bora ucheze na Barcelona, bora ucheze na Man City, bora ucheze na Madrid, sio Coastal inayopambania kuto kushuka daraja.
Sahihi kabisa, hayo maneno yao, na wao wana timu mzuri, wanapambana, lakini quality na ubora wa wachezaji na ndio watakaoamua mechi. Nadhani ubora wa timu na wachezaji wake na benchi la ufundi, kila mtu anajua kwenye ukanda wa CECAFA mkubwa ni nani. Kwa hiyo dakika 90 na mategemeo yetu kupata matokeo. Acha wazungumzo wanayosema, baada ya mechi kitakachotokea uhalisia utaonekana kwenye uwanja. Sijamsikia mchezaji wa Costa akizungumza, wanazungumza ni mashabiki. Basi tusubiri dakika 90.
Amezungumza msemaji.
Msemaji yeye achezi, yeye anazungumza kutetea kazi yake. Kwa hiyo wachezaji wanajua quality ya klabu ya Simba. Hata ukikaa nao ukimuuliza mmoja mmoja wanakuambia Simba ni watu wa staili gani. Kwa hiyo mimi niseme si tusubiri hiyo baadaye, lakini tuna maandalizi mazuri kuelekea mechi hiyo. 12:30 football itaanza na kila mtu ataona ubora wa klabu yetu na starehe itapatikana kupitia Simba Sports Club.
Matokeo ya hivi karibuni, ushindi dhidi ya sare dhidi ya Yanga, ushindi dhidi ya JKT, ushindi dhidi ya Tanzania Prison, ushindi dhidi ya TRA. Pengine unawapa motivation gani ninyi kama mashabiki kuelekea mchezo wa leo?
Simba tulikuwa tumefanya vibaya kama miaka 4 nyuma iliyopita. Nadhani hatufanya vizuri, lakini msimu mwaka jana ulikuwa mzuri kwetu, mimi niseme, kwa sababu hata bingwa alichukua ubingwa kwa pointi moja kupitia kwetu kutokana na jinsi ya figisu za hizi ligi. Lakini hata mwaka jana tunasema tulikuwa bado tuko tu vizuri. Na ndio maana mwaka huu tumekuja kwa staili nyingine kabisa. Nadhani kila mtu anaona timu yetu imeingiza wachezaji wachache kwenye dirisha dogo, wanasaidia timu, hata wale wa mwanzo, kila mchezaji kajitambua na anafanya kile kinachotakiwa. Kwa hiyo nadhani leo tutaona burudani mzuri. Lakini nia yetu kabisa kuhakikisha vikombe vyote tulivyoshiriki tunachukua kurudisha heshima yetu. Heshima ya mpira imeshuka baada ya Simba kupotea miaka 4, ligi imeshuka, nadhani imetoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 6. Kwa hiyo ndio maana mwalimu Steve Barker pamoja na benchi la ufundi na viongozi wetu wamesema atakurudisha heshima ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tuchukue vikombe vya ndani, nadhani tupate nafasi ya kushiriki klabu bingwa, twende tukatoe miwani ambao iliyokaa ndani ya miaka 4 baada ya tawala yetu kutoka kuja tawala mtu mwingine, tukawa kama vile tumepotea katika ubora wetu. Nadhani hiyo tutarudisha tena, na tumeenda kurudisha ubora kabla ya mashindano yajaanza. Nadhani ubora umeona. Timu yetu imetengeneza goli bora ambalo limeingia mpaka katika renki la magoli bora ya dunia. Kwa hiyo tunaanza kurudisha heshima polepole, na tuwaambie wana CECAFA, mkombozi wa CECAFA mwakani anarudi na atatetea jahazi la CECAFA.
Simba mpaka hivi sasa tofauti ya Simba na Yanga ni alama 2 pekee. Simba anacheza leo, atakaposhinda leo mchezo, akishinda insha Allah, anakuwa anaongoza ligi kwa alama 1, na hapo kesho wananchi wanashuka dimbani dhidi ya Singida Black Stars. Pengine wewe binafsi unayaona matumaini ya Simba ya ubingwa akirejea?
Sasa hivi ligi nadhani tubaki kama michezo 7. Michezo 7 kwa wastani wa kawaida kama pointi 21. Alafu amezidi kwa pointi 2. Kwa hiyo ligi tunasema bado yoyote anaweza kawa bingwa. Nia yetu hatuwezi kutangaza ubingwa leo, lakini nia ni kuchukua ubingwa. Tutahakikisha tunashinda mechi zetu zilizobaki na huyo mwingine tunamwombea apoteze. Kwa hiyo na ndio kitu tulichokuwa nacho. Then matokeo ya yote kwa yote, tusubiri dakika 90 zitakapotopa pointi ndio tutaangalia mipango ya mechi nyingine inayofuata.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana na nikutakia kila la heri. Nawaambia mashabiki wakati tiketi kwa wingi, then 12:30 tukutane Mkwakwani Stadium.
Shukrani.
Shukrani sana.